Baada ya kuwasili visiwani Unguja, meneja wa idara ya habari ya mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally pamoja na meneja wa idara ya habari ya mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe walikaribishwa na mwenyeji wao Rajab Yusufu Mkasaba ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja, na ikiwa ni muda mchache kabla ya kwenda kufanya uzinduzi wa Kizimkazi Festival ambapo kutakuwa kuna mashindano pia ya mpira wa miguu.
Hatimaye mmekuja hapa Makunduchi katika ofisi zetu za wilaya. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na kubwa kabisa ni kusema alhamdulillah, lakini pia karibuni sana katika wilaya yetu hii. Karibuni katika wilaya yetu ya Kusini, karibuni katika mkoa wetu wa Kusini, lakini pia karibuni katika ofisi yangu hii ama ofisi yetu hii. Kwa upande wetu wa wilaya ya Kusini tunatoa shukurani kubwa na pongezi kwa ujio wenu. Tunashukuru sana uwepo wa wasemaji wote wa Simba na Yanga, na kwa hili jambo ambalo mmeamua kulifanya kwa pamoja, kwa kweli ni jambo la busara. Sote tuna appreciate na tunalipongeza, na isiwe mara yenu ya kwanza tu, mjiwe basi na mwakani na miaka mingine ijayo. Hiyo ni utamaduni tulioanzisha huu, tuendelee kuratibu haya mashindano. Kwa kweli huko wapenzi wako wengi, nadhani wengine inajionyesha kutokana na jezi zenu hizi. Sisi wengine bado wakati haujafika. Lakini kubwa kabisa ni kukaribisheni katika wilaya yetu. Wilaya yetu ya Kusini iko salama kabisa. Tunashukuru viongozi wote, tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuhakikisha nchi iko salama. Tuna amani, tuna usalama mzuri kabisa na wananchi wanafanya shughuli zao kwa salama na amani. Mwenyezi Mungu ametusaidia, ametupa vivutio vingi katika upande wetu wa wilaya yetu ya Kusini. Kuna mambo mengi na hii mkaribie, yani mbali ya kucheza game, lakini pia mtafute muda mpitie katika vivutio vyetu. Ukanda wetu wa utalii, kuna mambo mengi mtaona. Mkitaka kufurahi leo mmekuja nyinyi, mnaweza hata mkaja na familia zenu. Lakini vile vile kubwa kabisa kuhakikisha watu wote wanakuja katika wilaya yetu wapo katika hali ya ulinzi, ambao wanakuwa katika hali ya usalama na amani, na wanafanya wanaenjoy, wanakuja katika uwekezaji. Alhamdulillah, watu wengi wanawekeza, wanafanya shughuli zao, wanakuja kwa kutembea. Tunashukuru kama nyinyi mmekuja leo na kesho, kwa hivyo karibuni sana. Lakini kubwa kabisa hichi ndicho kuja kukifanya hapa ni pongezi kubwa kwa kweli. Tunashukuru sana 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 wilaya yetu na uongozi mzima wa wilaya pamoja na mkoa wetu wa Kusini, kwa sababu hili jambo ni zuri, jambo ambalo linajenga hamasa, jambo linajenga udugu na mshikamano. Lakini kubwa kabisa tumshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuasisi hili jambo, kwa sababu bila yeye tusingekutana hapa. Yeye ndo aliasisi hili jambo ambalo ni jambo zuri, kila mmoja ana appreciate. Kila miaka ikienda mambo yanazidi. Mambo ya mwanzo tulikuwa tunafanya kwa jimbo letu tu au upande wetu wa Kizimkazi tu, lakini mwenyewe akaamuru hili jambo sasa hivi liwe la wilaya nzima.
Kwanza tupende kutoa shukrani zetu za dhati kwa kutukaribisha na tukwambie tu kwamba tumefurahi kuja hapa. Ni kwa mara ya kwanza tunakuja huku Makunduchi Kusini, na tumefurahi kuwa sehemu ya hili tamasha. Hili tamasha kama ambavyo umesema sasa limeshahama kuwa tamasha la eneo fulani, na sasa linakwenda kuchukua taswira ya kuwa tamasha la kitaifa. Na linapokuwa tamasha la kitaifa, lazima watu wa hilo taifa tushiriki kwa 100%. Na ndio maana safari hii mimi na mwenzangu Ally Kamwe tukaamua kushiriki kwenye tamasha hili la Kizimkazi ili kuliongezea thamani, lakini tunaamini kabisa wapo watu ambao wanashiriki kwenye tamasha hili la Kizimkazi ni mashabiki wa timu zetu. Kwa hiyo tunakuja kuungana nao, kuja kufurahia nao ndani ya tamasha hili la Kizimkazi. Tamasha hili sasa linazidi kuchanja mbuga, linazidi kutanua mbawa zake, na muda si mrefu linakwenda kuwa tamasha ambalo ndani yake linakwenda kubeba ajenda kubwa ya utalii. Wanapokuja watalii Zanzibar kutalii, lakini vile vile wanakuja kushiriki kwenye tamasha la Kizimkazi. Kwa hiyo inahitajika nguvu ya pamoja kama watu wa Makunduchi, nguvu ya pamoja watu wa Unguja, na nguvu ya pamoja ya watu wa Tanzania kuwekeza ili tamasha hili lizidi kuwa maarufu zaidi na lizidi kuvutia watu wengi zaidi. Ifike mahala watu wawe na shauku, mtu yuko zake Netherland lakini ana shauku ya kuja kwenye tamasha la Kizimkazi. Na vitu vingi ambavyo vinafanyika kwenye tamasha hili ni vitu vya kiutamaduni ambavyo vinapatikana katika eneo hili tu.
Kwa hiyo tuna wajibu sisi kama Watanzania kuendelea kulikuza tamasha hili ili kuendelea kuvutia watu wengi zaidi kuvutika kuja kwenye tamasha hili. Yapo mengi ambayo tumekuja kufanya kwenye tamasha hili, tutakwenda kuyazungumza kwenye eneo lake maalum. Hapa tumekuja tu kumsalimia mkuu wa wilaya, maana huwezi kufika kwenye eneo la mtu alafu usiende kwa mwenyeji wako kwenda kujikabidhi, kwenda kuchukua baraka na kwenda kujitambulisha. Kwa hiyo tumekuja kwako mheshimiwa, kuja kujitambulisha kwamba Simba na Yanga zipo Makunduchi, zipo hapa kwa ajili ya kushirikiana na wana Makunduchi kuja kuungana nao kwenye tamasha la Kizimkazi. Na jambo moja ambalo binafsi limenivutia sana, Makunduchi hii wilaya nzima lina Simba wengi sana. Tangu limekuja, tuko barabarani tunakuja, naona jezi za Simba tu, sijaona rangi nyingine. Hii rangi nimekuja kuiona hapa ukumbini, na tena ni bendera ya taifa. Lakini kote huko Simba Sports imetamalaki. Kwa hiyo najiona kama niko nyumbani hapa, na ndio maana hata MC wa shughuli hii naye ni mwenzetu. Bwana, pole sana, utapata ndugu zako. Kwa jamani, asanteni sana. Mengi zaidi kuhusiana na tamasha lenyewe la Kizimkazi tutakwenda kuzungumza kwenye platform yake. Hapa tumekuja tu kumsalimia mkuu na tunashukuru kwa ukaribisho.
Asante sana.
Kuna chai au tukimaliza tuondoke?
Karibuni. Ngoja malize huyu bwana. Pengine maneno yake tukashashiba.
Kushiba.
Mkuu wa wilaya mzee wangu Rajab Mkasaba, Mheshimiwa diwani, bahati nzuri Mheshimiwa mkuu wa wilaya umepata kiongozi mzuri kwenye nyadhifa za kiserikali, lakini umepata raia ambaye ni koro kwenye wilaya yako. Kwa hiyo una bahati nzuri na una bahati mbaya kwa wakati mmoja. Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu Makame Ramadhani Mbanja, ambaye bila shaka yeye ni mwananchi mwenzangu, na ukishakuwa Yanga hauhitaji kujitambulisha sana. Muonekano wako tu unajionyesha kama wewe ni mwananchi, kama ambavyo mkuu wa wilaya ukimtazama tu hata kabla hajasema neno unajua pembeni yangu amekaa mwananchi. Ndugu zangu waandishi wa habari, watendaji wengine wa ofisi hii ya mkuu wa wilaya, assalamu alaikum. Mengi mazuri ameshazungumza ndugu yangu Ahmed Ally juu ya tamasha hili, lakini pia juu ya uwepo wa sisi wasemaji wa klabu hizi kubwa za Yanga na Simba. Naamini mkuu wa wilaya kwenye ile pointi ya kusema sasa tunalichukua tamasha hili kutoka kwenye level ya kuwa tamasha kubwa la wilaya na tunalipeleka kwenye level ya kuwa tamasha kubwa zaidi barani Afrika, sio tu Tanzania. Yanga wakishakuwa mahala na Yanga wanaiwakilisha nchi kimataifa, maana yake tunalichukua tamasha hili pia tunalipeleka kwenye level ya kimataifa. Kwa sasa hivi tunaamini kokote ambako klabu yetu ya Young Africans itazungumzwa, itatazamwa, basi bila shaka na tamasha hili la mama kama ambavyo umelisema litazungumzwa na watu watalifahamu. Hii itakuwa ajenda yetu kubwa kokote ambako tutakwenda, tutakanyaa kuhakikisha watu wanaifahamu Kizimkazi, watu wanaifahamu Zanzibar na vivutio vyake, lakini pia watu wanaifahamu Tanzania kwa ukarimu ambao tuko nao. Kwa haya machache, nishukuru kwa kutukaribisha na nichukue fursa hii kukwambia zawadi yako ya jezi ipo. Sisi hatujakuja huku kuulizia chai mheshimiwa, tumekuja kukuletea jezi ambayo utaivaa na utapendeza. Ofisi ambayo mimi natoka ni ofisi ambayo rais wetu ni Engineer Hersi. Hizi njaa ndogo ndogo hakikisha kijana wake sina. Kwa hiyo nimeshiba vizuri, twende kwenye kuwajibika sasa. Asante sana.
Kwa hiyo hautokunywa.